بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya tafsir al-Imam As-Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na tafsiri ya suratu Yasin. Tulifikia aya 69. يقول الله سبحانه وتعالى: وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. وما علمناه الشعر وما ينبغي له، ولا hatukumfundisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam mashairi, wala hayatakikani kwake hayo. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, haukuwa huu isipokuwa ni ukumbusho na Qur'ani inayobainisha. Liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala alkafirin, ili imuonye aliye hai na neno litimie juu ya makafiri. يقول الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى: ينزه تعالى نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم عما رماه به المشركون من أنه شاعر، وأن الذي جاء به شعر. الله سبحانه وتعالى katika hii aya, wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, amtakasa mtume wake sallallahu alayhi wasallam Muhammad kutokamana na tuhma walizomtupia washirikina. Na hili ni jambo ambalo lilikuwepo kwa mitume wote na leo tuishi nalo, kuwazungumza vibaya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam ni jambo ambalo lilikuwepo na litaendelea kuwa, na hii ni kwa hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kuamini namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ajalia yeye wale maadui wa mitume wasimame dhidi zao, dhidi ya mitume wao, ili kuidhihirisha da'wa ya mitume. Na wewe tazama kila wanavyozungumza vibaya Uislamu na kumzungumza vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio watu wazidi kujua kuna kitu chaitwa Uislamu kipo. Kuna mtu aitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume katika mitume wa Allah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huenda akajalia jambo kama hili ikawa ndani yake kuna kheri, pamoja na kuwa si jambo zuri, ni jambo ovu, lakini katika kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala analifanya kuna hikma ndani yake. Kwa hivyo hapa washirikina walivyoisikia Qur'an inavyosomwa na ufasaha ulioko ndani yake, kila aina ya tuhma walimtupia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka katika tuhma walizomtupia wakasema huyu ni mshairi, Hamuoni yale maneno vile yanavyotiririka na yalivyo matamu. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutokamana na yale walioyadai washirikina kuwa yeye ni mshairi na kuwa kile alichokuja nacho katika Quran ni mashairi. Faqala wama 'allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu, wala hatukumfunza Muhammad sallallahu alaihi wasallam mashairi, wala jambo hilo halilingani na yeye. Wama yanbaghi lahu an yakuna sha'iran, wala haimpasi yeye kuwa mshairi. Ay hadha min jinsi almuhal an yakuna sha'iran, ni jambo ambalo ni muhali, haliwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mshairi. Li'annahu rashidun muhtadin, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwongofu anayewaongoza watu, ameongoka yeye mwenyewe wahi kutoka kwa Allah na awaongoza watu. Washu'ara'u ghawun, na washairi ni wapotofu, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amefanya istithna, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa dhakaru Allah kathira. Lakini asli ya washairi ni wapotofu. Yattabi'uhum alghawun, na huwafuata wao wapotofu kama wao. ولأن الله تعالى حسم جميع الشبه التي يتعلق بها الضالون على رسوله. وحقيقة الله سبحانه وتعالى amemaliza shubha zote ambazo zafungamana na wapotofu dhidi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kiufupi, hakuna kipya watakachokuja nacho makafiri juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo ambalo walikuwepo nalo umma waliopita na waliokuja baada yao mpaka kufikia ummati Muhammad, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema atawasau bih, wamehusiana hawa, sababu yale wanaoyazungumza ni yale yale tu kila siku. Fahasama an yakuna yaktubu au yaqra, walikuwa wakidai kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yuallimuhu bashar, kuna mtu amfundisha. Mmoja katika ahlul kitab, katika Mayahudi, sema yule ndiye anayemfundisha, kisha yeye waje kuyasema maneno. Allah akasema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Yahudi yule ajue Kiarabu hiki, akipate wapi Kiarabu hiki kinatumika katika kitabu cha Allah? Allah subhanahu wa ta'ala hii shubha akaiondoa. Hajui kuandika, hajui kusoma, na ni mwalimu wa walimu wanaojua kuandika na kusoma, alayhi salatu wassalam. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Angalia hikma ya Allah. Hakuwa Mtume sallama akisoma kabla hapo, hajui ummi, hajui kusoma wala kuandika. Na lau kama Mtume sallam angelikuwa yajua kusoma na kuandika, idhan lartaba almubtilun, watu wa batil ndio wangelikuwa ni sehemu wameipata ya kutia watu shaka. Hajui kuandika wala kusoma. Na karibuni karibuni hivi kulikuwa kutumwa nakala kwa maana annabiyul ummi si kuwa eti hajui kuandika wala kusoma, bali alikuwa yajua kuandika. Huyo naona aliandika haya makala, kisha kuna wengi katika Uislamu wakaeneza eti wafurahi, kumbe mtume wetu alikuwa anajua kuandika na kusoma. Jamaa hawa akili zao ziko wapi hao? Mimi sishangai kuwa aliyefanya hivyo ni kafiri, ili awatie hawa wajinga katika huu mtego, kisha ndiyo shaka zianze kutumwa baada ya hapo. Mtume sallama hakujua kuandika wala kusoma mpaka kufa kwake.
Na hii ni kwa nini? Si aibu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si upungufu wowote, bali ndiyo kuonyesha ukweli wa nini, wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa hiki kitabu hakukitunga yeye wala hawezi kutunga kitabu hiki. Asiyejua kuandika na kusoma ataandika mambo haya? Hajui kuandika wala kusoma. Na nyote mafahamu katika Sulhul Hudaybiyah ilipoandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha ma tasalah Muhammadun Rasulullah, maneno kama hayo. Mandubu wa Makuraish akasema la, andika bismika Allahumma amma arrahmanur rahim fala na'rifuhu, sisi hatumjui arrahman wala arrahim, andika bismika Allahumma. Ali bin Abi Talib ndo andika. Mtume sallam hajafuta, andika anavyosema, futa, andika Muhammadur Rasulullah. Asema la, kama tukujua wewe ni mtume wa Allah tusingekupiga vita, sisi hatukutambui kama wewe ni mtume, andika Muhammad bin Abdullah. Mtume sallam bi Ali bin Abi Talib, futa, andika kama anavyosema. Ali amwambia siwezi kufuta, mkono wangu mzito, nifute kuwa ni mtume wa Allah. Mtume sallam akamwambia nionyeshe iko wapi. Hajui sehemu iliyoandikwa Rasulullah iko wapi alayhi salatu wasallam, hajui. Amwambia Ali nionyeshe imeandikwa wapi. Amuonyesha hii hapa, akafuta kwa mkono wake Mtume sallam, akafuta. Kwani akifuta ile maandishi ndio si mtume wa Allah? La, yabqa huwa Rasulullah alayhi salatu wassalam. Na akafariki akiwa hajui kuandika wala kusoma, an-nabiyul ummi. Na hii ni katika manaqib ya Mtume sallam, katika sifa kubwa za Mtume sallam, kuwa aje na risala kubwa kama hii na hajui kuandika wala kusoma. Wallahi lau kama hili mtu atalizingatia latosheleza kumkinaisha kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala haqqan wa sidqan, na hilo halina shaka ndani yake. Kwa hiyo Allah akakanusha akasema kuwa hajui kusoma wala kuandika. Na Mtume sallama akawaambia Makuraish kwa amri ya Allah, qul law shaa Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bih faqad labithtu fikum umran min qablihi afala ta'qilun. Mmekaa miaka 40 siwaambii chochote, sizungumzi chochote, sijui chochote. Yani nikae miaka yote 40 nsiwalinganie nyinyi, kisha nianze kutunga uongo baada ya miaka 40? Si ningelianza kuanzia huko nyuma kulingania watu. Faqad labithtu fikum umran min qablihi afala ta'qilun, hamuna akili nyinyi kufikiria mkafahamu. Wa akhbara annahu ma 'allamahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa habari kuwa hakumfunza mashairi wala mashairi hayalingani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Ay ma hadha alladhi jaa bihi illa dhikrun yatadhakkaru bihi ulul albab. Hayakuwa haya aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni ukumbusho ambao wenye akili hupata ukumbusho kwa maneno haya. Wapata ukumbusho wa nini? Jamii al-matalib ad-diniya, kila unachokihitajia katika dini ya Allah, soma kitabu cha Allah. Fahuwa mustamilun alaiha atamma ishtimal. Qur'an imekusanya kila anachokihitaji Muislamu kikamilifu katika kitabu cha Allah, na Mtume sallam akaweka wazi. Wa huwa yudhakkiru al-uqul ma rakkaza Allah fi fitarha min al-amri bikulli hasanin wan-nahyi an kulli qabih. Na hii Qur'ani yakumbusha akili za wanadamu kile ambacho Allah amewaumbia nacho katika maumbile yao, ya kuwaamrisha kila ambalo ni zuri na kuwakataza kutokamana na kila ambalo ni baya. Asli ya mwanadamu Allah amemuumba huyu mtu, Allah amemuumba katika fitra yake. Akirudi katika fitra yake ni kuwa apenda kila ambalo ni zuri na kuchukia kila ambalo ni baya. Lakini kuna wale ambao fitra zao zimebadilika, ukawaona wapendekeza mambo maovu na kuyachukia mazuri. Hii Qur'ani imekuja kuwakumbusha, kuwaregesha kule mlikotoka, kuwafanyeni haya ni mazuri kwenu, achaneni haya ni maovu, msiyafanye.
Wa Qur'anun mubin ay mubayyinun lima yutlabu bayanuhu. Quran yenye kubainisha kile kinachohitajika kubainishwa. Walihadha hadhafa al-ma'mul. Tizama, hakutaja Allah subhanahu wa ta'ala kile kinachohitajika kubainishwa nini, hakutaja. Amesema tu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Yabainisha nini hakutaja. Kwa nini? Liyadulla ala annahu mubayyinun li jami'il haqq, ili kuonyesha kuwa hii Qur'an yabainisha haki yote. Haina haja ya kutaja hii na hii na hii, kila unachokijua ni haki kimebainishwa katika kitabu cha Allah biadillatihi at-tafsiliyya wal-ijmaliyya, kwa dalili za kuweka wazi na kupambanua na dalili za ujumla. Walbatil wa adillati butlani, kadhalika Quran imeweka wazi batil na ikataja dalili na ushahidi wa kubatilika kwa lile ambalo ni la batil. Anzalahu Allah kadhalika ala rasuli, hivi ndivyo Allah alivyoiteremsha hii Quran kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Allah amebainisha katika kitabu cha Allah kiasi cha kuwa hakuna mtu ana hujja yoyote kesho siku ya kiyama mbele ya Allah. Ikiwa ni haki iko wazi, ikiwa ni batil iko wazi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala haki ameibainisha na batil akaibainisha, na njia ya watu wa haki akaibainisha, mpaka kufikia kusema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Njia hii iko wazi kabisa, imenyooka, fuateni. Na upande wa njia za batil, wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Allah abainisha na kuweka wazi aya, ibainike na kuwa wazi njia ya wapotofu. Asiyejua njia ya haki kutokamana njia ya batil ana upungufu mkubwa katika kufaidika katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe angalia watu wote wa batil, kila batil unaoifanya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au sunna ya Mtume sallam, utapata kuwa ile batil Allah subhanahu wa ta'ala ameirudi ama mtume wake sallallahu alaihi wasallam ameirudi na kuweka wazi kwa hii ni batil yoyote wanaoifanya watu wa batil. Subhanallah, leo akaja mtu mpotofu akazua upotofu wowote, kama kwa mfano bid'a, mzushi yoyote akazua uzushi katika dini ya Allah, utapata kuna dalili katika kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallam ambayo yaweka wazi kuwa hili jambo la batil, si la haki. Taksir iko kwetu sisi tukisoma kitabu na kufaidika nacho, ama tusoma tu tupita tu. Yasini hii yasoma kwa ajili ya yatima. Suratu Yasin waisoma kwenye yatima, wala mtu haelewi anachokisoma nini, kilichoko ndani yake nini, habari hana. Haisoma kama kupukutika kwa tende mbovu zile, basi kwisha, shamaliza. Tupige Yasin 30, kumbe wajihesabu 30, basi shakuwa 30 hizo, kila mmoja somo moja. Lakini yaliyomo ndani ya kitabu cha Allah hata watu habari hawanayo. Chatuelekeza katika jambo gani? Habari mtu hana. Amehifadhi masha Allah, lakini haelewi kuna nini. Mpaka wakati mwingine kuswalisha tarawih mkiwa mgawanya na wenzako, sasa wewe utasoma Yasin, wewe jamaa kwambia mimi sisomi Yasin, swalisha wewe Yasin. Kwa nini? Asema do, ukikosea msikiti mzima waruka. Nini? Msikiti mzima umehifadhi Yasin. Kila mmoja atakaonekane yuko naye pale msikitini. Mpaka baadhi ya maimamu waogopa kuswalisha Yasin, maana akikosea tu kidogo hatosikia yuambiwa nini huko nyuma. Lakini twaielewa, twasoma tu. Tukishazika maiti, tukishamfukia, tukae hivi tusome. Wakati si sawa kuisoma Quran katika sehemu kama ile.
Kisha ukiyasema hayo mawahabi wanachuki na suratu Yasin, tungesoma tafsiri yake. Makhurafi hawaielewi suratu Yasin, ndo shida. Lau kama wangelielewa wangeacha uzushi mwingi sana wanaofanya, wakachukua uongofu ulio katika kitabu cha Allah wakaufuata. Lakini kila kukicha wazidi kutoa mambo ya ajabu ajabu na wazungumza kila kukicha, mpaka waweza kujiuliza swali, huyu mtu kweli asoma kitabu cha Allah? Huyu mtu kweli kweli wasoma sunna ya Mtume sallam? Nitamalizia na kisa cha mwisho. Nitamalizia na kisa cha mwisho. Kisa unkitoa wapi wewe hicho? Na wale watu waliokaa pale sasa, ukisikia namalizia na kisa cha mwisho, maana yake watu washaanza kusinzia kwa yale mazungumzo yake alizungumza. Sasa jamaa wakisikia kisa cha mwisho, jamaa wote washtuka, kuna kisa kizuri hapo chaelezwa, kisha wadanganywe. Sikia kazi ya Maulidi, na mtu akaitakidi kuwa kweli. Allahu almusta'an. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyundhira man kana hayya, ay hayya alqalbi wa'iya, yule aliye na moyo ulio hai unaoelewa atapata faida na hiki kitabu. Fahuwa alladhi yazku ala hadha alquran, huyu ambaye moyo wake uko hai, yeye ndiye anayetakasika kwa hiki kitabu. Wallahi, lau kama wangelikuwa watu wajua ile raha iliyoko katika kukisoma kitabu cha Allah na kukielewa, subhanallah, usingewacha hata siku moja kusoma kitabu. Ile raha iliyoko ndani ya kitabu, subhanallah, yani ukifikiria wale salafu salih na ulama jahabidha walikuwa wakielewa namna gani kitabu, ndio utafahamu kwa nini maisha yao walikuwa wakiishi namna ile. Ile zuhud katika dunia na kuifahamu dini ya Allah na ibada wanazozifanya ni kwa sababu walikuwa wahisi ile raha iliyo katika hichi kitabu. Wacha kuwa mtu yuelewa, mtu akisoma tu hiki kitabu hata bila kuelewa ana sehemu yake katika utulivu anaopata katika moyo wake. Kefi yule ambaye yuelewa kile anachokisoma. Liundhira man kana hayya, ule moyo ukiwa hai utafaidika pakubwa na kutakasika nafsi ya yule mtu na hiki kitabu. فهو الذي يسكو على هذا Quran وهو الذي يزداد من العلم منه والعمل. Kila akisoma azidi kupata ilmu na amali katika kitabu. Na usione kuwa ukisoma Qur'ani mara moja mwanzo mpaka mwisho, mara ya pili, mara 100, mara 1000, kuwa itafikia wakati utasema basi sasa mmetosheka. Subhanallah, hiki kitabu kila ukikisoma wazidi kukiona upya na wazidi kupata faida ambayo hukuipata wewe katika ile mara ya kwanza na uko mara ya 100. Kila siku wasoma ilmu. Fasubhana rabbak walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Hii Quran kila ukiisoma yazidi kuja upya kwako wewe. Na yeye muulize anayesoma Quran akamaliza, soma Quran akamaliza, huchoki kukisoma kitabu, bali wazidisha ilmu na amali. Ikiwa utaitendea kazi, basi utakuwa ni mwenye kuzidisha ilmu na amal kila kukicha. ويكون Quran لقلبه بمنزلة المطر للأرض الطيبة الزاكية. Na hii Quran katika moyo wake itakuwa ni kama mfano wa mvua inayoonyesha katika ardhi nzuri. Ardhi ikiwa ni nzuri ya kubali yale maji yanapoteremka na ina rutba, namna mimea yanavyomea katika ardhi ile, ndiyo mfano wa Quran inavyohuisha moyo wa mwanadamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili amelizungumza katika kitabu chake sehemu nyingi. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablihim.
Allah alipoizungumza hii aya, fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, akasema i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Na kuna munasaba mzuri baina hizi aya mbili, ni kuwa hii Quran kama vile ardhi Allah huihuisha baada ya kuwa imekufa na kukauka kwa kuteremsha mvua, namna hiyo ndivyo anavyohuisha moyo wa mwanadamu kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usikose Muislamu kila siku kunyunyiza maji katika mti wako usije ukafa. Na wewe usikose kila siku kusoma katika kitabu cha Allah kiasi ambacho kitaubakisha moyo wako katika uhai. Kwa sababu kuna watu waishi katika ulimwengu lakini maiti. Na wewe umuona yuwatembea zungumza lakini maiti. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bikharijin minha. Kuna watu waishi, wallahi waishi katika ulimwengu lakini maiti, kwa sababu moyo wao umekufa. Na moyo kubakia hai, hiki kitabu soma, kifahamu, kifuate. Liyundhira man kana hayya. Huyu moyo wake itakuwa Quran kwake yeye ni kama mfano mvua inavyonyesha katika ardhi ambayo ni nzuri, inayokubali yale maji na kupanda mimea katika ardhi kama ile. ويحق القول على الكافرين لأنهم قامت عليهم به حجة الله. نيتمية قولي yake Allah kwa makafiri, kwa sababu kwa hii Quran hujja ya Allah imesimama dhidi yao. Wanqata'a ihtijajuhum, hawana tena hoja, hoja zao zimekatika. Falam yabqa lahum adna udhrin wa shubhatin yudluna biha, haikubakia udhuru hata kidogo wala shubha hata kidogo ambao waweza kuitoa dhidi ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anayetaka usalama wake hapo, wallahi wakati mwingine mtu aweza kuwa ana dhiki katika moyo wake, ana shida, kumbe dawa yake iko kiasi ambacho akinyanyua mkono wake hivi aweza kuifikia hata bila ya kusimama. Pengine amelala akifanya hivyo afikia, ameweka msaafu ubavuni pale. Ana dhiki, aishi na dhiki, hana raha katika moyo wake, hapati usingizi. Dawa sahali tu, kila siku chukua kitabu cha Allah soma. Pengine ana dhiki zake, mambo yake ya kidunia hayakumwendea sawa sawa, chukua kitabu cha Allah soma, kisha uangalie namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa ile dhiki katika moyo wako. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda. Ibn Umar aliposoma aya amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih, qala dhaka amirul mu'minin Uthman radhiyallahu anhu. Anayekusudiwa mwanzo katika hii aya ni Uthman radhiyallahu anhu. Alikuwa akisimama kila usiku. Yamtosheleza vipi? Allahu a'lam. Akisimama kila usiku akisoma Quran katika qiyamul layl nzima, kuanzia Fatiha mpaka Nas, layliyan. Na nenda kasome katika manaqib za Uthman radhiyallahu anhu utaona. Na huyu huyu Uthman bin Affan radhiyallahu anhu asema, wallahi lau kama tutaiwacha Quran tusisome lahdha lahdha, la khashitu an tafsuda qalbi, naogopea moyo wangu utaharibika. Na huyu yaisoma nzima kila siku, aogopea moyo wake uharibike akiwacha kidogo tu. Kuna watu yapita mwezi hajasoma Quran, mwezi asalala, si mwezi, wengine mpaka Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani, kama si swala akisikia Qur'ani yasoma huyu kabisa. Kisha waje walalamika, bwana maisha magumu, sijui nina dhiki na kipi. Uliisoma lini mwisho Qur'ani wewe? Ukakaa chini ukaielewa ukaifuata lini? Mimi nawapigia mfano, kuna siku moja hapa, lau kama mmoja wetu ataagizia mashini tu ya kutumia katika jambo fulani katika nyumba, kama ni kufua, Kama ni freezer, kama nini, amaagizia mashine. Akiletewa manual ile, kitabu cha manual, ita manual book ile imeandikwa Kichina mwanzo mpaka mwisho, hajui aanze wapi. Atakaa hivi hivi, sababu kile kitu akihitajia yeye akitumie, lazima asome chatumika vipi. Hajui hata kukiwasha ni vipi. Akiangalia pale aona kweli picha, lakini sielewi kumeandikwa nini Kichina. Nasema Kichina kwa sababu hapa kwetu akieleweki, si watu wote waelewe. Wallahi atakwenda aingie katika internet atafute ile mashini wapi aweza kupata manual ya Kiingereza ama ya lugha ambayo yaielewa yeye, atatafuta na atapata biidhnillah, atatafuta wewe mpaka apate, na akishapata atajua namna gani kuitumia, kwa sababu kile kitu afanya nini akihitajia lazima ajue kutumia. Au ataingia mahali ambao ataonyeshwa na video aswa hii afashwa hivi, afanywa hivi, atumika hivi, faida yake hii. Sisi tumeletewa kitabu kizima na Allah subhanahu wa ta'ala. Someni mkifuate. Hiki mkikifuata mwenda peponi bwana. Hamwendi kufua nguo. Hamwendi kuweka vitu frijini tu visioze. Hiki ukikisoma wenda peponi, katika pepo ya Allah, waishi milele katika starehe. Kisha mtu akiweka ubavuni bwana yualala mwaka hasomi. Nani ana udhuru wa kusema siwezi kufahamu kitabu cha Allah wakati kimefasiriwa katika kila lugha? Toa udhuru. Ya ikhwan, wallahi alazim, ambaye wataka saada, soma kitabu cha Allah, kielewe, kifuate, kitauhuisha moyo wako. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.